Sifa njema ziende kwake Allah subhanahu wa taala, rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maswahaba wake wote na ali wake wote. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale msiokuwa Waislamu, lakini tupo katika imani, kwa maana baba yetu ni mmoja, Ibrahimu alayhi salam. Leo nimekuja kitofauti, nimekuja na mfumo mwingine. Haikumaanisha kwamba Mungu anajalia yule ambaye anataka kumjalia. Leo tutaangalia jinsi ya kutatua shida kwa kutumia kitabu tukufu Qur'ani au Furqani, kitabu kisichokuwa na shaka. Si kwamba nimewatenga nyinyi wa Kristo na wale msiokuwa wa Kristo au wapagani, hapana, bali na nyinyi nitawaleteni mambo yenu kutokana na dini yenu, kwa sababu kote Mwenyezi Mungu amenifunulia yale machache ambayo kuweza kuyajua. Tunaiangalia hapa, hii ni surati inaitwa Wailul likulli umadhatil lumadha alladhi jamaa ma'alau wa akhdada yaksabu anna ma'alau akhrada kalla la yumbadhanna fil utama wa ma adraka mal utama nalullahi muqada. Ndugu zangu, sura hii kwa mujibu wa mafundisho au mafundisho niliyoyapata mimi, kwa yakini niliyopata mimi, kwa sababu hauwezi ukatimiza kitu bila kuwa na yakini thabiti ndani ya moyo. Unaweza ukakifanya kitu mwenzio anapata majibu, lakini wewe ukakosa kupata majibu kwa sababu hauna yakini ndani ya moyo. Sasa hii surati Humadha ina kazi kubwa sana. Leo nitatoa moja ambayo wewe inaweza kukusaidia kama una haja yoyote, una kesi mahakamani, umegombana na mkeo au mumeo, umegombana na bosi wako kazini, unataka kwenda kuomba kitu sehemu, unataka kwenda kuomba kazi sehemu, una interview ya kazi sehemu, basi unachotakiwa kufanya unatia nia ya moyoni kwamba Mwenyezi Mungu, ninasoma Qurani yako tukufu surati Humadha inisaidie na hili ambalo liliokuwepo mbele yangu. Basi utasoma kimoyomoyo huku ukiwa umemtazama yule mtu unayemkusudia, hata kama ni jambazi anataka kukuua, hata kama ni nani anataka kukufanya baya, hata kama mnyama yuko mbele yako, wewe mtazame tumkodore macho huku ukisoma hiyo sura kwa yakini iliyokuwa ndani ya moyo. Basi amini usiamini, jambo hilo litakwenda na litaondoka kabisa, na wewe utakuwa katika usalama. Lakini faida yake nyingine, kama una mwanamke ana ujauzito na amekaribia kujifungua, basi unaiweza kuandika hii katika karatasi nzuri ukampa aishike au aivae. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia huyo mwanamke atakwenda kujifungua salama salmini. Lakini hii Humadha, unapofungua biashara yako asubuhi ukaisoma kwa wingi, basi inshallah biashara yako itakwenda vizuri. Haya ni matumizi ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani yake tukufu. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe, pia unaweza kulaiki, kushare na kukomenti. Lakini pia ushauri na saha, kama nitakuwa nawakosea kuleta masomo yangu, naomba mnisamee kwa sababu nami ni binadamu. Lakini kama ninakukera, basi pia unisamee. Changamoto zinakuwepo katika kila idara, hata kama huwe na imani vipi, ufanye kipi kizuri, changamoto lazima utazipata. Mimi ni binadamu, sijakamilika, kwa maana ni mkosefu. Basi pale ninapokuwa nimewakosea, ninaomba mnisamee. Unaweza ukanifollow Instagram Khalid Kapilima, lakini Facebook Khalid Kapilima. Maarifa yangu kurasa huo upo Facebook, lakini pia unaweza ukanitafuta Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima Facebook. Lakini tunaweza tukachati kupeana ushauri mawili matatu kupitia WhatsApp 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini unaweza ukanicheki kawaida kwa 06 82 750 470, 0682 750 470. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami, lakini Gongo la Mboto mwisho ndipo dukani kwetu. Niwatakie kila laheri katika maisha yetu, utafutaji wetu, lakini kikubwa tukumbuke katika dunia sisi ni wapitaji. Fanya ufanyavyo, linga uligavyo, lakini ipo siku utaitwa marehemu na utarudi kwa Mola wako. Basi tufanye yote ya duniani, lakini huku tukiwa tunaikumbuka akhira yetu tunaiandaa vipi. Inshallah niwatakie kila laheri, niwatakie siku njema.